Naitwa Theodora Ferdinandi, natokea Busenga, najishughulisha na biashara ya kuuza supu ya kichwa cha ng'ombe. Hicho kichwa cha ng'ombe nakichukua na kicharanga, nikishamaliza ninakata vipande vidogo vidogo, kisha nachemsha na napeleka gengeni jioni. Kilichonisaidia katika mafunzo ya ujasiriamali, nimeweza kujua ni namna gani nifanye ili niweze kupata wateja na nifanye ubunifu kiasi gani ili kusudi biashara yangu iweze kwenda kwa urahisi. Ushauri wangu kwa wasichana, wasiishi maisha ya tegemezi ama wasiishi maisha ya kukaa tu bila kazi, watoke nje waweze kufanya biashara ili waweze kupata kipato angalau kuendesha maisha yao. Asanteni, mimi ni tai na sio kuku, nimekunjua mbawa zangu na luka juu.
Kwa majina anaitwa Pascasia Anton, natokea Bulula A. Biashara nayojishughulisha nayo ni uuzaji wa sabuni, sabuni za maji. Natengeneza sabuni za maji na tembezi. Mafunzo ya ujasiriamali kwanza kabisa yamenifundisha kujiamini na kuwa mbunifu, ambapo nimeweza kutengeneza sabuni za maji na kujiajiri, naweza kupata kipato angalau kidogo cha kujikimu kiuchumi. Nitajitahidi kuboresha bidhaa yangu na iweze kuuzika vizuri kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Kwa ushauri wangu, na washauri wasichana tujiamini na tujikubali, tuchukue hatua. Tusipende kubweteka nyumbani na tusiwe tegemezi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wabunifu na tuweze kufanya hivi vibiashara vidogo vidogo kwa ajili ya kujikimu kiuchumi. Mimi ni tai na sio kuku, na kunjua mbawa zangu naruka juu.
Kwa majina naitwa Elin Zefania, natokea Buswelu B. Katika kujifunza ujasiriamali, nimeweza kujifunza jinsi ya kuwa mbunifu, kujiamini katika biashara. Mafunzo ya ujasiriamali yameweza kunisaidia, nimeweza kubuni biashara, nimeweza kujifunza kujiamini mimi kama msichana. Biashara ambayo nategemea kuifanya ni kuuza juice ya kutengeneza mimi mwenyewe au kuuza bites mbalimbali. Hiyo juice nitakuwa nauza kwa bei ambayo kila mtu anaweza kaa anatumia, mtu wa hali ya chini au ya juu. Kwa kuwa naanza, itanibidi nianze kwa kuitembeza. Baada ya kuwa mwenyeji kwenye biashara yangu, nitatafuta sehemu nitaweka. Kwa hiyo wateja watakuwa wananifuata wenyewe. Ushauri kwa wasichana wenzangu, inatubidi tufanye kazi kwa bidii, tusiwe wavivu ile kutegemea mzazi. Mimi ni tai na sio kuku, na kunjua mbawa zangu naruka juu angani.